Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Watoto Sophia Simba amesema serikali itaendelea kuthamini mchango wa wanawake katika harakati za kitaifa za kujikwamua kiuchumi, huku akiwataka kutoziachia fursa zinazojitokeza za kuwawezesha kujiongezea kipato binafsi. Amesema wakati Tanzania ikiwa inakuwa kiuchumi kwa asilimia 7, huku ikiwa ni miongoni mwa nchi zinazokuwa kwa kasi zaidi kiuchumi duniani, bado makundi binafsi na wanawake likiwa ni mojawapo wanakabiliwa na umaskini wa kipato. Tupate taarifa zaidi.
Ni ukweli usiopingika hivi sasa kuwa wanawake wa Tanzania kwa asilimia kubwa wamejiingiza kwenye ama mikopo binafsi au vikundi ili kufanya shughuli mbalimbali za kujiwezesha wao na familia zao. Taasisi za fedha nazo zimekuwa mstari wa mbele katika kuliwezesha kundi hili linaloonyesha nia ya dhati ya kukabiliana na umasikini wa kipato binafsi, hususan kwa kutoa mikopo ya riba nafuu. Waziri Sophia Simba alipokuwa akizindua huduma ya Fanikisha Plus inayotolewa na benki ya Equity akawaasa wanawake hawa.
Vitu vidogo vidogo hivi ndo baadaye vinatengeneza kitu kikubwa. Msiogope. Hivi mnadhani zile pikipiki zilizokuwa barabarani za kina nani? Ni zenu nyewe wajasiriamali. Mimi najua. Unakuta msichana anafanya kazi sekretari lakini ana pikipiki zake tatu nne. Sembuse wewe una chochote. Usichague biashara. Wenzio wakichangamkia na wewe changamkia mbele kwa mbele mpaka kieleweke.
Baadhi ya wajasiriamali nao wakazungumzia changamoto zinazoendelea kuwakabili.